Lakini ikiwa mtu ana mwanamke wa halali ni huyo huyo, au ana wanawake wawili, watatu, wanne wa halali ni hao hao, alhamdulillah. Sasa hapa ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitoa hizi nyasaya kwa maslahi gani katika jamii. Kusiwe na mambo ya kejeli na kukebehiana, iwe kuna mambo ya heshima. Na angalia ni namna gani anavyokuwa haheshimiki mtu ambaye watu wanamjua huyu ni mzinifu. Huyu anavuliwa nguo na kila mmoja, huyu hana heshima, hana hadhi mbele za watu. Lakini mwanamke ambaye amejistiri vizuri na amevaa kivazi vizuri, angalia ni namna gani anavyoheshimika mbele za watu. Angalia ni namna gani anapopita mwanamke mbele za watu akiwa amevaa mavazi ya stara, na namna gani anapopita mwanamke mbele za watu ambaye hajavaa mavazi ya stara. Angalia namna macho ya wanaume yanavyomtizama huyu ambaye hajavaa mavazi ya stara, na namna macho ya wanaume yanavyomtizama huyu. Huyu pengine hata wasimtizame, hawavutiki na kitu, kwa sababu mwili wote umefunikwa, wala shepa haikujichora. Lakini huyu ambaye amevaa ovyo ndiye ambaye wanaume wataanza kuinua, dada mambo vipi? Hivyo dada mambo vipi? Ujambo. Na kama amefuatana na mtoto, utasikia wahuni wanamwita dada yake mtoto ujambo, mama yake mtoto ujambo. Na mama yake mtoto naye kwa vile anataka pampers za mtoto ataitikia, atasema naam, mjomba wake mtoto si jambo, wasemaje? Naye ashakuwa mjomba wake mtoto, hawajuani ndio wala sikio. Umeanza vipi huu? Angalia Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Ewe Mtume, waambie wake zako na watoto wako wa kike na wanawake wote wa waumini wafanyeje? Wajifunike nguo zao gubi gubi, kuanzia kichwani mpaka chini, wajifunike vizuri. Wakifanya hivyo faida yake nini? Mungu ndo anasema dhalika adna an yu'rafna, hilo litapelekea wawe wanatambulika kwamba hawa si wazinifu, hawa si wahuni kwa kivazi hicho alichovaa. Lakini huyu aliyejitoa ovyo hahitaji watu kwenda yeye mwenyewe awaambia watu mimi ni mhuni, njooni munifanyie uhuni, kwa kivazi chake alichovaa. Kwa kivazi tayari ni identity tosha ya kuonyesha huyu ni nani na huyu ni nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kulinda heshima. Mwanamke aheshimiwe na mwanamume aheshimiwe. Na ndiyo maana viungo ambavyo vinafanya jimai, viungo vile vimeitwa viungo vya siri makusudi, kwa kulinda heshima ya mtu. Vikivuliwa tu hakuna tena heshima. Unasema nini mbele za watu? Watu wote wakujua bana, unasema nini? Yani watu hawamthamini, hana hadhi. Yule yule ambaye watu wanamtumia ndio wale wale wanaomtumia ndio watakaomdharau. Yule yule wale wanaomtumia ndio watakayemdharau. Sasa katika kulinda heshima za watu, katika kulinda nafsi za watoto, mtoto akija kujua, sasa hivi ni mdogo, lakini baadaye atakuja kuyasikia, atakuja kuyajua kwamba mamako alikuwa akifanywa hivi, babako alikuwa hivi, huyu mtoto ataishi vipi? Katika kulinda hivi vitu, baadhi ya watoto ambao wanajitambua, wanajielewa, eji zao zimekwenda, hujinyongelea mbali baada ya kuona mama zao wanavyofanywa. Anajinyonga mtoto kabisa. Hii imefikisha na nini? Ni kwa sababu watu wameacha wasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye Mwenyezi Mungu kusema msikurubie uzinifu, pakichambuliwa pana mengi. Ukiachilia adhabu ambazo Mungu ameziandaa huko akhera, kwenye masalih ya duniawia, inafika wakati wa kumuozesha mtoto wa kike, familia zinaulizana itakuwaje. Kuna baadhi ya ndoa ukienda kuozesha unashuhudia mengi ya ajabu. Mama alimzaa huyu mtoto nje ya ndoa. Huyu mtoto hajui, yeye sikajikuta kazaliwa tu kwa mkubwa.
Kajikuta kazaliwa anamjua huyu babangu, huyu mamangu mimi. Sasa huyu mtoto kazaliwa ni wa kike. Sasa inafika wakati anataka kuolewa, anaanza kuona usumbufu. Kuolewa kwake baba yake hawezi kutoa idhini. Kwa nini? Si baba yake kinasaba. Sasa jambo limefanyika miaka 20 iliyopita, mtoto anaolewa leo ana miaka 20, hajalijua, anakuja kulijua, anamshusha thamani mama yake na baba yake leo. Sijui mnaelewa vizuri. Lo, kumbe babangu na mamangu walifanya hivi. Anaanza kutengeneza ficha. Ilikuwa mama vipi, ilikuwaje yani? Kitu kama hivyo. Miaka 20 ishapita. Leo ndo anakuja kulijua jambo hilo. Na kama kuna ndugu wengine walikuwa hawajui pia watajua. Alimradi mambo yanakwenda hivyo. Kulinda heshima baina ya watoto na wazazi wao, kulinda heshima baina ya watu na majirani zao, kulinda heshima katika jamii, watu watizamane vizuri. Allah akasema msifanye uzinifu. Oa ubakie na mume na yule abakie na mke, watu wavue nguo wao kwa wao. Na hao nao, tazama Uislamu unavyolinda heshima, na hao nao ambao wamo ndani ya ndoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ni laana kubwa anayoipata mwanamume, yufdhi ila mra'atin wa tufdhi ilayhi, mwanamume anayekaa siri na mwanamke na mwanamke akakaa siri na yeye, wakavua wakafanya ya kufanya ya ajabu ya aibu, kiasi cha kwamba lau ikitokezea mtu akaona yanayofanyika anaweza akasema, ah, mpaka ustadhi hufanya hivi, ustadhi si hutoa mawaidha huyu, huswalisha msikitini, kumbe anakuwa hivi huyu. Mambo ya aibu hufanyika. Sasa Mtume anasema mwanamume ambaye atakaa na mwanamke katika sampuli hiyo na mwanamke akakaa na mwanamume katika sampuli hiyo, kisha akaja mwanamume akamkashifu mwanamke, mke wangu hivi, mke wangu hivi, mke wangu hivi, na mwanamke akakaa na mwanamume, mume wangu hivi, mume wangu hivi, mume wangu hivi, akakaa na wale wanawake wenziwe, mume wangu hivi hivi hivi, mume wangu tukiwa tunafanya hivi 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 hivi, akaanza kusema. Maana anamvua nguo. Ni laana kubwa anayoipata mwanamke mwenye kufanya hivyo na mwanamume mwenye kufanya hivyo. Hawa ni nani hawa? Hawa ni mke na mume. Vipi wale kinyume na hivyo, kinyume na mke na mume? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhana akasema wala taqrabu zina, msikurubie, pana madhara makubwa. Innahu kana fahishatan, hakika huu umekuwa ni uchafu. Wasaa sabilan, na ni njia iliyokuwa mbaya sana.